Lakini kubwa ninachotaka kusisitiza, jamii ya wafugaji maombi yao makubwa ni mawili tu, malisho na maji. Kwa eneo la maji, Wizara ya Maji kutaka kuwasaidia jamii hii ni kuwajengea mabwawa. Na katika swala la ujengaji wa mabwawa tunazungumza kwamba maji ni uhai. Mheshimiwa Rais, sisi viongozi ametupa maelekezo, hataangalia gharama kwenye kuokoa uhai wa watu. Nyinyi tumieni tu taaluma zenu, lakini kuhakikisha tunajenga. Na ndio maana tuliomba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan atununulie vitendea kazi kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Ametununulia seti 5. Katika historia ambayo tunatakiwa kuifanya ni eneo la mabwawa, uchimbaji wa mabwawa. Tunafanya kazi nzuri, lakini eneo la mabwawa lazima tuliongeze nguvu. Haitokuwa busara kuona mvua zinanyesha baadaye kuwa fursa inaleta maafa. Haiwezekani leo tunaona maji yanakata barabara, lakini wananchi wa eneo fulani hawana maji. Haiwezekani. Lazima tuchimbe mabwawa ili tuvune maji ili yaweze kuwasaidia wafugaji wetu na Watanzania. Bwawa hili kama tungempa mkandarasi angejenga kwa zaidi ya 1.5 bilioni. Tulikataa, tukasema tutaifanya kwa wataalamu wetu, kwa sababu kama mmesoma na mnalipwa mishahara, maana yake nyinyi mna ujuzi na weledi wa kutekeleza hii kazi. Wameitekeleza kwa milioni 500. Kama tunge uwezo wa kumlipa 1.5 bilioni, lakini hapa tumefanya kwa milioni 500, maana yake tuna uwezo wa kutengeneza mabwawa mengi zaidi Monduli na maeneo mengine ya Tanzania na kutatua hizi changamoto kwa wafugaji.